Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hey, hii ni video ambayo inaonyesha bwana mwonekano wa jana wa mwanadada AALIYAH alivyokuwa anaonekana pale kwa sababu jana alikuwa ni MC kwenye shughuli ya Haji Manara. Kwa hiyo mwonekano wake ndo ulikuwa hivyo. Watu wengi kweli kweli waliweza kuvutiwa na mwonekano wa AALIYAH kama ambavyo anaonekana safi. Nataka hapa niwasomee comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini kuhusiana na mwonekano wa AALIYAH siku ya jana. Unaona bwana, mwonekano wa AALIYAH siku ya jana. Yakaja akasema yani hapo Mondi akiona AALIYAH anajuta sana isee. Yakaja akasema kwamba amekwambia kwani? Yakaja akasema ajutie nini sasa? Kwa sababu kwamba alijua kunoga bwana. Yani kanoga balaa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo kimfanye ajute, kwani Hamisa Mobetto mbona alipendeza zaidi? Kwa sababu kwamba hawezi jutia sababu kuwa kule sio akili zake bali walimroga. Manake hapa anasema eti hawezi jutia kwa sababu kuwa kwa Zuchu sio akili zake bali walimroga. Kwa sababu kwamba admini, zingatia akaunti ya shemeji yetu, sio hiyo please, tag akaunti husika. Yakaja akasema pia kwamba hiyo ndiyo yenyewe kaka, AALIYAH Official. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba AALIYAH akapendeza kuliko watu wote siku ya jana. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba AALIYAH alinoga ise, alafu kanenepa sasa hivi. Kwa sababu kwamba leo Dangote lazima akapashe kiporo, AALIYAH alipendeza bwana. Kwa sababu kwamba kapendeza sana, mashallah sana tu, huchoki kumtazama huyo dem. Makeup nzuri, nguo nzuri, kiatu kizuri, nywele nzuri, we. Yakaja akasema kumbe ndio maana Zuchu hayupo leo. Sema AALIYAH ni mrembo bwana, hata ukimwangalia tu. Kwa sababu kwamba AALIYAH katokea wapi leo, au ndio maana Zuchu hayupo? By the way, watu wengi wanasema hivyo kwamba eti Zuchu hakuweza kutokea ukumbini kwa sababu ya AALIYAH, lakini sio kweli bwana. Yakaja akasema pia kwamba AALIYAH ana damu ya nguo mashallah. Kwa sababu kwamba Mondi muda wote macho kwa AALIYAH, alafu wewe uliomtagi tagi vizuri akaunti ya AALIYAH, wacha wivu mtoto kawaka. By the way, AALIYAH ana akaunti mbili za Insta, ambapo akaunti moja ilidukuliwa ambayo inatumiwa na mtu mwingine sio yeye, ambao watu wanafikiria ndo akaunti OG, lakini ile akaunti sio ya kwake, bali akaunti OG ni hii ambayo inaitwa AALIYAH Official. Ile yenyewe inaitwa official. Hii akaunti yake OG inaitwa AALIYAH Official. Naona bwana, lakini ile official AALIYAH sio ya kwake. Yakaja akasema kwamba Zoom Extra. Yakaja akasema wacha we, kapendeza mtoto mweupe. Yakaja akasema pia kwamba mwamba kama mwamba, kwa sababu kwamba AALIYAH for me, she is so beautiful. Kwa sababu kwamba nyie hiki kidada, kwa sababu kwamba AALIYAH mzuri sana nyie. Kwa sababu kwamba nilikuwaga nawaza kwa nini simuoni Zuchu, kumbe mke mkubwa yupo. Kwa sababu kwamba do hii pisi imeachwa kabaki na Zuchu, shikamoo Zuchu. Kwa sababu kwamba AALIYAH mashallah kaumbwa kaumbika. Kwa sababu kwamba huyu demu mkali nyie da. Kwa sababu kwamba nimeamini uchawi upo manina. Mondi alimwacha huyu demu akaenda kuchukua yule nyani. Jamani, mtu amuita nyani. Kwa sababu kwamba ila AALIYAH ni mzuri bwana. Kwa sababu kwamba nini kinaendelea humu? Yakaja akasema I see her coming back to this media. Kwa sababu kwamba katoto kazuri aka. Kwa sababu kwamba MC wa taifa na AALIYAH wamependeza. Kwa sababu kwamba mbona MC imependeza kuliko wenye shughuli. Kwa sababu kwamba wameendana, sijui kwa nini wasio wawili pamoja, imeniuma. Kwa sababu kwamba AALIYAH arudi kwenye kipindi bwana Queen wa Refresh ya Wasafi TV, Queen wa Red Carpet, Diamond Platnumz, Nelson Kisanga, Beka Mipango, mrudishieni bwana. Yakaja akasema kwamba kapendeza kuliko Zailisa. Yakaja akasema kwamba fall back kwa okay, kwa wewe mwenye tatizo la ngozi. Kwa sababu kwamba sema AALIYAH ni mrembo jamani. Kwa sababu kwamba kuna nini tena aisee. Yakaja akasema da, sema Wasafi bwana, hiki kifaa ndo tumekiacha kiondoke hivi hivi kweli. Kwa sababu kwamba AALIYAH wa kawaida. Kwa sababu kwamba AALIYAH ni mrembo bwana. She is so beautiful.
Pendeza sana, pendeza. Yakaja akasema huyo MC au biharusi, kwamba Aaliyah ni MC au biharusi. Yakaja akasema pia kwamba MC wa kike mbona mboga kabisa. Yakaja akasema kwamba naruhusiwa kuzoom hiyo kachumbari. Yakaja akasema kwamba onyo usiangalie video zangu, okay. Kwa sasa kwamba Aaliyah jamani. Yakaja akasema leo Diamond Platnumz lazima amle Aaliyah. Hivi Zuchu ameenda Zanzibar. Kwa sasa kwamba woman beauty is not only on her face. Diamond Platnumz tried to take care of this grown-up woman from hair, cream, rent. Asa kwamba she is nobody father is supposed to take care of Tiffah only. Okay. Yakaja akasema mbona haya mambo ya kipuuzi hayakuwepo kipindi cha anko Magu. Jamani. Sasa kwamba ina maana kusema hapo Garabii haonekani au? Sasa kwamba watu wamejitahidi kupendeza jamani. Yakaja akasema Aaliyah ndio maana Zuchu hajahudhuria. Sasa kwamba kwa hiyo Simba la Masimba ndo aliacha hii pisi. Sasa kwamba kute Diamond Platnumz aligombana na Zuchu jana kwa sababu ya hii party. Basi leo Diamond Platnumz ataenda kupasha kipolo. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba kapendeza mno. Ndio maana Zuchu akaja. Kwa sababu kwamba Zuu bora hujaja. Anasema kwamba kwa ule uvaaji wako, yani ungemuona Aaliyah ungepata hasira. Yakaja akasema Aaliyah hajawahi kukosea kuvaa. Aaliyah ni kazi ese. Inakupendezesha, lakini pia umependeza. Ndio maana Zuchu hajaja. Yakaja akasema kwamba Aaliyah wa moto jamani. Tumwangalieni tu hivi tumwache. Ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na zile penda nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.